Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, zaidi ya watu 720,000 duniani hupoteza maisha kwa kujitoa uhai kila mwaka, na wanaume wako katika hatari mara mbili zaidi kuliko wanawake. Hii inamaanisha mtu mmoja hufariki kwa kujitoa uhai kila baada ya sekunde 40. Hapa Tanzania, takwimu za mwaka 2019 zinaonyesha kiwango cha 9.7 kwa kila watu 100,000, ambapo wanaume walikuwa kiwango cha juu zaidi 14.8 ukilinganisha na wanawake 4.8 kwa watu 100,000. Ripoti zaidi zinaonyesha katika maeneo ya vijijini kiwango hicho kipo kati ya 4.8 kwa kila watu 100,000. Hali hii inadhihirisha changamoto kubwa zinazochangiwa na ukosefu wa huduma za afya ya akili na unyanyapaa. Kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe imekusanya takwimu za kitaifa kuanzia Januari mpaka Desemba mwaka 2024 na kuanzia Januari mpaka Juni mwaka 2025, ambapo jumla ya watu 1141 walijitoa uhai kwa njia mbalimbali kama ambazo zilisemwa kabla. Takwimu hizi ni mbiu ya tahadhari kwamba tatizo linakuwa na linahitaji hatua za haraka za pamoja.